Saidia madam, saidia, saidia. Ni kubaya, saidia, saidia.
Na mtazamaji, kama unavyoona tuko katika barabara ya Ngong Road hapa jijini Nairobi, ambapo kijana mmoja ameweza kuangukiwa na mawe alipokuwa akijenga jumba hili la kifahari hapa.
Saidia, saidia. Saidia.
Labda nipata kuzungumza naye nijue ni hali yake iko vipi. Naona ameangukiwa na mawe makubwa makubwa hapa. Labda uanze kwa kujitambulisha kwa jina, unahisi vipi na wewe unaitwa nani?
Uko serious? Huwezi nisaidia?
Wewe unaitwa nani? Kwa sababu tunaangalia hali yako, kama mfano huna mkono, naona umekatika. Unahisi vipi wewe kama mfanyikazi hapa katika jumba hili?
Eh? Huwezi saidia, niondolee hii mawe please. Hii yenye iko hii side inanifinya mbavu.
Unahisi vipi? Unahisi vipi kwanza?
Niondolee hii mawe iko hii side inanifinya mbavu.
Mawe yanakufinya?
Hiyo inanifinya.
Ah, pole sana lakini
Niondolee ile iko kwa mguu. Ile yenye iko ile side.
sikia mtazamaji, ukiwa hapo nyumbani, tunangojea sasa maafisa wa Msalaba Mwekundu pamoja na wale maafisa wa kitengo cha polisi waweze kufika mahali hapa na kuweza kumchukua wampeleke hospitali ama pengine wampeleke mochwari, kwa sababu tunaona hali yake haiko sawa sana.
What is happening here? We,
Kwa hiyo mtazamaji, tutazidi kukita kambi hapa tuweze kuangalia.
wewe umeshindwa na kazi?
Naam, labda nipate kuzungumza na wewe
We, ni nini unafanya hapa? What are you doing on my land?
kama tumempata akiwa katika hali hii ameangukiwa na, ningeomba nizungumze na wewe, wewe kama mkazi, wewe unatambulikana kama nani na unafanya nini katika eneo hili?
Sasa wewe, eh? Badala umsaidie, wewe uko hapo unachukua news, eh? Badala umsaidie anaumia, wewe uko hapo unachukua news. Hebu toka hapa. Toka hapa.